Basi ndo akanileta hapa, kunileta hapa nilikuwa na uchungu sana. Nikamweza mchungaji, akaniambia njoo na picha yake au na nguo yake. Basi nikaleta, ilikuwa ni siku ya Jumapili, siku Jumapili iliyoisha, siku kama wiki 3 zilizopita huko nyuma. Basi mchungaji akashika zile nguo akaomba, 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 akaomba. Na mimi pia nikaa naomba, naomba. Mchungaji amemaliza kuomba na nikarudi nyumbani nikakaa, nikaona ameanza kusogeza begi, kaanza kusogeza vitu karibu. Nikasema huyu mtu anaenda wapi? Anaenda kwenye kazi yake ama anaenda wapi? Nikanyamaza kimya. Sikumwambia kitu. Kesho yake mimi nikaamka nikaenda zangu choo kama kawaida. Huku nyuma kumbe akawa amefungasha vitu vyake ameondoka, lakini hakuniaga. Akamwaga nani mdogo wake, akamwaga na mamake mdogo. Akamwambia mimi naenda zangu kwenye mafundisho, lakini kule kazini kwangu nimeambiwa kwanza kule niache 30. Akaambiwa sio kitu, wewe cha msingi nenda. Basi akawa ameenda, lakini mimi nilikuwa sina taarifa yoyote. Nimekaa siku mbili tatu, nikasikia kwamba yuko kule ameanza mafundisho ya ndoa. Kitu
Patie Yesu makofi. Pigie tena Yesu makofi, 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 makofi. Kwa hiyo amesharudi kwenye mafundisho ya ndoa.
yupo kwenye mafundisho ya ndoa mpaka sasa hivi, wanaendelea na mafundisho ya ndoa.
Pigie Yesu makofi, shetani ameshindwa leo.
Na alikuwa pia anipigii simu, kwa sababu ananipigia simu na ananisalimia na tunaongea vizuri na tunapanga mikakati ya send off kama ilivyokuwa imepangwa kama kawaida.
Waliotaka aibike wanaibika wao. Weka makofi tena vigelegele. Sio jambo dogo, harusi imekaa. Unajua ili mzazi likikuta wewe sio dogo hili. Yaani umeleta mali alafu binti anakataa. Alafu tena kwa ukali unamchukia na mamake, nifai mama. Kiukali kuolewa lazima, lakini kumbe waliruhusiwa. Mali imekuja, ni aibu, fedha. Alafu wewe tayari unaandaa rafiki zako, jamani mwanangu uko vipi jamani, tunamwezesha, alafu ghafla inagoma huko. Unasikiaje? Sasa nimekushangaa vile unavyopiga kigelegele kidogo, ndio maana nimeongea. Simpige Yesu makofi wewe. Haleluya.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu wa madhabahu hii, namshukuru mchungaji, na ameendelea tukiwasiliana na niombea mara kwa mara na kumuombea, na mpaka sasa hivi naona kama mambo yangu yanaenda vizuri. Yaani nilikuwa kama niko kama sijui nilikuwaje nakwambia. Mtoto kwanza ananifokea kwa ukali, ukajua ule ukali. Mama, kama huna mengine unyamaze. Tena kaa kimya. Sitaki kusikia hizo habari mimi tena. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yesu amekusaidia. Piga Yesu makofi na vigelegele. Asante, asante, asante. Njoo hapa mama, njoo, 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 njoo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na fadhili zako. Waliotaka ibike wanaenda kuaibika wao. Kwa mamlaka ya Yesu Kristo, naweka alama ya moto kwako na kwa imani, kama niliweka mkono kwako, weka mkono kwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jambo hili litaisha na utukufu kwa Yesu Kristo. Amen.